SamMisago TV, bonyeza hapa kusubscribe na hapa kupata notifications za habari mpya. Usipitwe.
So leo kwenye usiku wa Jux pia nimekutana na G Nako. Inakuwaje bro?
Shwari, mambo vipi?
Heshima yako pia.
Yeah.
Hongera sana pia, umekuwa ni miongoni mwa watu ambao wamekuja kushuhudia maisha mapya tena ya Jux, kwa sababu ukiwa msanii na ukawa hauna album unakuwa kwenye maisha, lakini ukitengeneza album manake unaanza maisha mapya ya kuwa kama msanii rasmi. So unategemea nini kwa Jux leo kwenye album yake?
Nategemea kusema kweli vitu vikubwa kwa sababu nimekuwa karibu na Juma na nimekuwa karibu na safari yake. Kwa hivyo kinachoenda kutokea leo I think kitakuwa ni historia ya kwake, lakini vile vile kitakuwa ni historia ya mziki wa kizazi kipya kwa ujumla.
Nzuri sana. Amekuwa akitengeneza album yake kwa muda kidogo, na pengine umepata nafasi ya kusikiliza ngoma baadhi. Unaamini ina thamani ya kuitwa album?
Sana sana. Kama nilivyokuambia mwanzo, nimekuwa karibu kwenye safari yake, vile vile tumekuwa na ukaribu huo mpaka wakati anaandaa albamu hii, na najua kinachoenda kutokea ni mapinduzi mengine ya mziki wa Bongo Flava, ni mapinduzi mengine ya mziki wa kizazi kipya. It's a classic album.
Kuna kazi kadhaa ambazo kuna sauti yako.
Yes.
Ngapi kama?
I think zinaweza kuwepo kama mbili. Yeah.
So baada ya Jux pengine tutegemee album kutoka kwa G Nako.
I think kwa sasa mtegemee EP. Yes.
Itakuwa ina ngoma ngapi, inaitwaje?
Ambayo itakuwa na ngoma 6. Itakuwa inaitwa AFRICA KABISA. Yeah, AFRICA KABISA.
Kubwa sana. Hashtag ya baba akasema, nadhani leo tumejua nini ambacho kinafahamika, kinachofanyika ambacho ni Fiesta, si ndio? Na nyinyi huwa, I mean, kama Weusi huwa mnakuwa miongoni mwa watu ambao wana participate sana kwenye Fiesta. Huu msimu unaonekana kama una utofauti kidogo. Wewe umeupokeaje?
Kusema kweli nimepokea kwa shangwe zote, kwa sababu mimi nimekuwa ni mtu siku zote wa kuona kwamba kila siku mziki wetu unakuwa na chachu mpya, unakuwa na mawazo mapya. Kwa hivyo unajua watu wanapotengeneza mawazo mengine mapya, I believe kabisa ni mwanzo wa watu wengine kuona kwamba okay, level imefika sehemu hii hapa, inabidi sasa na sisi tutoke tufike level nyingine. Hivyo hivyo ndo namna ambavyo mziki unakuwa. Kwa hivyo vitu kama hivi vya ubunifu vinapozidi kutokea kwenye industry yetu, ndo industry inaonyesha ukomavu, ndo industry inaonyesha kwamba imekuwa. So big up kwa CLouds FM, idea ya kuweka watu barabarani, unaelewa zile kuamsha ile taharuki. Sema kweli mimi nimependa sana. Yeah.
Tushazoea kukutana na zile shows za Weusi ambazo zilikuwa zinazunguka baadhi ya mikoa. Mwaka jana nadhani haikutokea na tulipiga story kwa nini.
Yeah.
Mwaka huu pengine tunasubiria.
Yes, mwaka huu tutarajie. Yeah.
Lakini pia umekuwa ukizunguka na baadhi ya wasanii Fan Zanzibar, sijui yuko wapi hapa. Lakini umekuwa ukionekana naye karibu sana pengine. Umeamua kusupport vijana sasa hivi.
Of course mimi na support vijana siku zote, lakini na support zaidi wale vijana wanaojituma zaidi. Yeah man.
So back to personal life, nakumbuka tulishawahi kupiga story kuhusiana na wewe kudelay sana kumpost mtoto wako and ukanipa sababu zako. This time sioni kama unamposti tena. Hata mpenzi wako pia sio sana. Kwa nini huwa unaweka huu utamaduni wa kufanya hivi kwenye maisha yako?
Sio kitu ambacho tumekiweka kama ni lazima kitokee hivyo. Tunaishi maisha ya kawaida, yani popote utakaponiona mimi ndo yule yule unayeniona, unaelewa? Kwa hivyo kinapotokea kitu inakuwa kimetokea, sio kwamba lazima paka niwe nimeweka katika mstari fulani, hapana.
Na pengine mtoto wako akikua ungependa na yeye aingie kwenye muziki, fanya biashara kama ambazo anafanya baba.
It depend, kama ataingia kwenye mziki nitafurahi zaidi kwa sababu ni kitu ambacho nakipenda, lakini nitafuata yeye anataka nini.
Ndoa lini?
Sorry?
Ndoa.
Very soon.
Very soon.
Yeah man.
Tangu mwaka jana ili jibu unanipa.
Very soon, I'm telling you now. Yeah.
Any steps pengine za engagements kwanza kabla ya ndoa, kwa sababu tumeona Nicki amefanya hivyo.
Of course inafuata.
Soon pia.
Very soon. Before end of this year.
Before the end tunapata engagement ama ndoa kabisa.
Kila kitu.
Before this year.
Yeah man.
Leo ujue leo ni tarehe 10, leo tarehe ngapi Musa? 13 Septemba. Zimebaki kama miezi mitatu hivi tumalize.
Chukua maneno yangu.
Anyway, so chochote unatamani kusema leo tupo kwenye usiku wa Jux, G Nako pia umekuwa ukiachia hits, Weusi the same. Chochote ambacho unatamani kuniambia?
Mimi kwanza kabisa nampongeza Jux kwa ujio wa albamu mpya. I know the struggle ambayo watu wanapitia kutengeneza album, na album sio kitu kidogo. So nataka nitoe pongezi zangu za dhati kwake. Big up. Hii ndio namna ambavyo tunakuza mziki wetu, ndio namna ambavyo tunaonyesha mziki kiasi gani umekuwa. Kazi mpya zinakuja. I think mwezi unaokuja ama before mwezi kuisha nitaachia kazi yangu nyingine mpya. Kazi ya Weusi pia mpya inakuja, so watu wa stay tuned.
So mpango wako pengine kutengeneza record label, kwa sababu kama sasa hivi unasimamia wasanii upo?
Siwezi kuzungumza hilo kwa sasa kusema la kweli. Yeah man.
Asante sana kwa time yako bro, big respect.
Respect.
SamMisago TV, bonyeza hapa kusubscribe na hapa kupata notifications za habari mpya. Usipitwe.